Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Namshukuru Yesu kwa nafasi hii nzuri ambaye amenipa niwe katika platform hii ya YouTube channel For His Honor and Glory. Majina ni Evangelist Jane Muthenya. Bwana amekuwa mwaminifu ndani ya maisha yangu na ninamshukuru. Nasema hivi, Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu useme amen. Na wale wengine, habari za mchana wa leo. Nasema hivi, mimi ni mtumwa tu, na mtumwa akitumwa anatumika. Na msemo ya Kiswahili husema mtumwa hauawi. Watu wengi wamekosa ladha ya maisha kwa sababu hawakujua waliumbwa wawe nini. Wakati utaketi chini ujifikirie, ujue uliumbwa uwe nini, utakuwa hicho. Ikiwa uliumbwa na Mungu uwe daktari, fanya udaktari kabisa ili Mungu akubariki kwa hicho alikuumba uwe. Ikiwa wewe ulizaliwa uwe mwalimu, fanya kazi ya walimu na uaminifu mwingi sana ili uweze kulipwa. Ikiwa uliumbwa na Mungu uwe pasta, endelea kutia watu wa Mungu moyo katika kanisa lako. Ikiwa wewe uliumbwa uwe nabii, nabii wa Mungu, endelea kutoa unabii kwa watu wa Mungu na uwapee suluhisho. Ikiwa uliitwa uwe mwalimu wa neno la Mungu, kuna mwalimu wa mashule na kuna mwalimu wa neno la Mungu. Funza watu wa Mungu washike neno la Mungu. Ikiwa uliitwa evangelist wa kuhubiri injili sehemu zote za dunia, nawe hubiri injili ya Yesu Kristo kwa kila kiumbe. Ikiwa wewe ni mtumwa wa Yesu Kristo, kuwa mtumwa wa Yesu Kristo. Mtume, hubiri injili kila mahali. Na nasema hivi, Mungu akiita mtu, nasema narudia, Mungu akikuita, ikiwa we ni mwimbaji, imba kabisa, imba. Uliza Mungu, uliniumba nikuimbie nyimbo gani? Unajua katika kila wito kuna sababu yake, na ukiitwa kuna ile unapewa ili ufanye kazi ya hiyo, na ukifanya unafurahia. Lakini kuna watu hata saa hii hawajajua waliumbwa wawe nini. Mimi ningeulizwa kama mwanadamu, ningeomba Mungu anifanye business ready mkubwa, nisapoti kazi ya Mungu. Lakini nimekaa nikachunguza, nikajiita mkutano. Haki niliitwa na Mungu. Niliitwa na Mungu. Niliitwa na Mungu niwe mtumishi wake wa kuhubiri injili na kuimba. Utajiuliza anaimbanga wapi? Hizo nyimbo nilitoa 6 ziko na kuna zingine zaidi. Hata saa hii nianze kuimba, nitaimba tu, nita worship hapa direct na utukufu utarudia Yesu. Kwa hivyo mtu wa Mungu ambaye hujaijua wewe uliitwa uwe nini, omba tu Mungu na atakusaidia. Atakusaidia. Na ikiwa kazi yako ile unapenda ni ile ulisomea na unaendelea nayo, ifanye kwa uaminifu wa Mungu. Maana unayetumikia ni watu wa Mungu. Wewe ambaye Mungu amekuinua usimame na makanisa, simama, jenga kabisa, usichoke. Hiyo kazi yote ambayo tunafanya duniani tutaipata juu mbinguni. Hakuna kitu cha bure duniani. Mtu ambaye anaitwa Dorcas alifufuliwa kwa matendo yake makubwa, kushonea wajane manguo. Fanya kazi ya Mungu ile ambaye ameweka ndani yako. Ikiwa wewe uliitwa unalea watoto yatima, endelea.
Ikiwa we uliitwa unafanya kazi, unasapoti watu wa Mungu, jamani, sapoti na roho moja. Jua hii ni wito na ninafaa kuwa kwa hii wito, maana utasomewa kile ambacho ulifanya. Jijengee makao yako mbinguni wakati uko duniani. Jijengee makao yako kazi unapokuwa duniani, maana siku zinakuja utazimia. Kizimia, hakuna mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, aliyezaliwa na mwanadamu na mwanamke ambaye hataonja mauti. Na hii watu watakangi kusema. Nawaambia hivi, hakuna mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Kwa nini ni mwanamke? Mwanamke ndio ubeba mimba na uzaa, ambaye hataonja mauti. Jiulize, wakati siku yako itafika, wakati utazimia, wakati utalala, unjikute inji ingine, utaenda wapi? Nimeketi nikajiita mkutano, nikasema hivi, dunia hii imejaa vitu nyingi na ni nzuri. Kuna maisha ya duniani na maisha ya mbinguni. Nikaona heri kumuishia Mungu na uaminifu, hata kama uko na jina kubwa aje. Siku moja, story ninawaambia tu ili niingie kwa ujumbe. Siku moja kuna mtu mahali alinitesa sana na nikalia, nikaambia Mungu, Mungu, huyu mtu ni mkubwa na mimi siwezi kwake. Nikataja vitu. Unajua vile Roho wa Mungu aliniambia? Aliniambia kwake hakuna mkubwa. Yeye ndiye mkubwa juu mbinguni. Wanadamu wote ni wanadamu na ni viumbe tu. Akaniambia huko kwenu, kwenu ni huku duniani. Nyinyi ndio mnachagua watu na mnawaita majina nyinyi wenyewe. Lakini kaniambia yeye Mungu, kwake hakuna wakubwa, yeye ndiye mtawala. Akaniambia mwanangu, na ni zamani, ni 20, huko ilikuwa 2010, 2011. Mwanangu, nitakupigania na utaniona. Kwa huyo mtu ambao unamuita mkubwa. Aki alinipea siku 3. Kaniambia ilikuwa Jumatatu. Kaniambia ikifika Thursday, huyo mtu namuita mkubwa wako wewe, nitamuondoa katika maisha yako na ataenda. Kuna Mungu anaongea, kuna Mungu anajibu maombi. Na tulihesabu, aliniambia asipongeuka, asipoacha hicho kitu, atamuondoa tu kwa position hiyo. Nikwambie, nilifikiria kama ni mafikira yangu, lakini ukweli ni kwamba ilikuwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano usiku. Nilienda mbele za Mungu akaniambia mambo ya huyo mtu yameisha. Kesho yake aliondolewa kwa kiti na akaenda tu. Nataka kusema nini? Ni nini inakusumbua wewe? Usijitetee kwa mdomo, usijitetee kwa tabia. Ukiona mtu una body language inaonyesha. Mwendee Mungu, mwendee Mungu. Wewe ambao umeokoka, mwendee Mungu, muombe Mungu. Niliambia Mungu, mimi ni mdogo kwa huyu mtu, naheshimu mamlaka, anisamee kama nimemdhuru kwa vitendo na maneno. Nikanyenyekea tu, kaambia Mungu, niondoe katika hii hali. Akaniambia uondoke kwa huyo, hiyo position, mahali ulipo. Ni mwenye kukutesa ndiye ataenda. Nataka kusema nini? Mungu ni mzuri sana. Mungu anaweza kuua mtu. Mungu anaweza kuinua mtu na Mungu anaweza kushusha mtu.
Mungu ni mzuri, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu amejaa rehema na neema, lakini Mungu anachukia mtu ambaye anatenda kitu kimbaya chiumize mtu. Huyo ni mtu ambaye anajua kile anafanya. Mungu hapendi mtu ambaye anaumiza mwenzake, yaani amuumize na anajua. Mungu hapendi mtu wa aina hiyo. Hiyo ni dhambi ya ujeuri. Hiyo ni dhambi ya ujeuri. Kwa hivyo mtu wa Mungu, hicho kinakusumbua, pelekea Yesu, pelekea Mungu, mwambie Bwana Yesu, nisaidie, naye atakusaidia. Unataka kushinda vita? Saa zozote utajikuta katikati ya mawimbi ya dunia hii. Usiwahi jihesabia haki ati wamenionea, wamenifinyilia. Enda mbele za Mungu, mwambie Bwana, natubu. Yaani tubu hata kile unjui. Nyenyekea mbele za Mungu. Ukinyenyekea, Mungu ndio mwenye haki. Ataangalia kama uko na haki na angalie mwenye anakutesa. Na kutoka hapo, Mungu wa mbinguni yeye huwa mwamuzi katika mambo yote. Siku ya leo nimekushauri tu, nikakwambia kaa kwa Mungu. Mbinguni hakuna matajiri, mbinguni hakuna maskini. Mbingu ni ya Mungu wote, mbingu ni ya Mungu, utajiri ni wa Mungu, baraka ni za Mungu. Lakini we mtu wa Mungu, tumepewa muda wa kuishi duniani. Jiulize leo hii ukizimika waenda wapi? Pendeza Mungu, pendeza Mungu. Kuna maandiko iko Mhubiri, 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 sijui anaitwaje Kiswahili, Kisungu, Mhubiri, Mhubiri 12 inasema mtukuze Mungu. Inasema niwacha nisome nione. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla asinjaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha. Kuna wakati mwanadamu ako na nguvu zote, miaka kuanzia 20 mpaka 38, hapo hiyo ni ujana. Na wakati huo mwanadamu ako na nguvu, anaweza kusema chochote. Lakini tukianza miaka 40, huyo ni mtu mzima ambaye yeye ameonaona, amesikia vitu. Kwa hivyo wewe uliye na miaka midogo, mtukuze Muumba siku za ujana wako, kabla wakati hujafika useme mimi sitaki kitu. Kuanzia miaka 40 tusonge mpaka huko 60, 70, 80, hukuendelea huko. Huyo ni mtu ambaye amechoka. Huyo ni mtu ambaye amekuwa mama, amekuwa baba, amekuwa mtu mzima, hata awe hana mtoto ama hana nini. Huyo ni mtu ambaye ako na miaka. Kwa hivyo nasema nini watu wa Mungu? Mind your steps. Mind your steps. Kuna mahali ukipanda tu unaambiwa mind your steps. Juu hiyo nini imewekwa tiles zenye zina slide. Na mimi nakwambia katika ulimwengu wa rohoni kuna kumind our steps. Vile tunaishi, vile tunaongea, vile tunatenda. Naweza kujiuliza huyu mama akikuja hapa tu anaongeanga vitisho. Mungu mwenyewe ni ngurumo. Wana wa Israeli waliambia Moses, ni wewe unaongeanga na Mungu, tunataka kuongea na Mungu. Mungu akaambia Moses, waambie kesho tukutane mlimani. Lakini niwaambie ukweli, ngurumo zenye zilikuwa, Mungu wetu anatisha. Kuna kijana anaitwa Anointed Imani, Anaimbanga wimbo Mungu wetu anatisha, unatetemesha. Na ni wimbo nzuri na ni wa Tanzania. Kwa hivyo nikwambie nini mtu wa Mungu? Let us mind our steps. Whatever we say, whatever we think, whatever we do. Jiulize, nitafanya nini ili nimpendeze Mungu? Uwa mtu wa ndani. Uwa wewe, yani wewe mwenyewe katana. Kuwa mtu wa ndani ni kukatana na kile wewe unapenda ili umuone Mungu. Na kila wakati ukiamka, ambia Mungu, nataka kukaa katika mapenzi yako. Chapter closed. Leo nataka kuongelelea kuhusu wazazi. Baraka za mzazi kwa mtoto. Wewe mwanaume unayenitazama, wewe mwanamke unayenitazama, hakuna mtu unjizaa. Naongea mambo ya mwili sasa. Hakuna mtu ujizaa. Uko na mama, uko na baba. Hata kama hayuko alikufa, ulizaliwa. Na ulipozaliwa, kuna mtu alikubeba kwa tumbo, mwingine ni baba akang'ang'ana kukulea. Lakini imefikia mahali siku hizi watoto wamesahau wazazi wao. Leo nimetumwa kwako wewe ambao umesahau babako ama mamako. Aidha uko na mama, uko na baba, uko na mzazi mmoja ama uko na wote wawili. Mzazi ni mtu wa muhimu katika maisha yako. Alikuleta duniani. Siku moja babako alikuwa kijana kama wewe, mama alikuwa msichana kama wewe, alikuwa akichomoka amechomoka vile wewe unajiona huko. Ukitaka kujua mamako alikuwa nini, jiangalie saa hii we msichana. Alikuwa tu hivyo hiyo shape na alikuwa hivyo anachomoka kama wewe kijana. Vile uko ndivyo baba yako alikuwa. Lakini sasa hivi maana umetoka kwake, miaka huenda, miaka ukuja noisha mwanadamu anaendelea akizeeka na nguvu zikiisha. Nimekuja kwako siku ya leo kwambie hivi, wewe ambaye ulipuuza wazazi, unasema mzazi wangu sina shida na yeye ako na mali. Hebu niwaambie kitu, hata kama mamako babako wako na mali, wewe kama mwana ni jukumu yako ya kuwajulia hali. Imagine watoto wengine tunekaa, unakuta mzazi hata simu kumpigia ni shida. Mzazi ndiye anakutafuta tu. Habari ya maisha mwanangu, umepotea. Yeye ako na nafasi ya kukupigia simu, lakini wewe hauna nafasi. Na niseme hivi, ikiwa wewe mwenyewe mambo yale yako unafanya, hauwezi kosa siku hata moja ujikomiti. Ikiwa wewe uko na watoto wako, unawapeleka out, unawafanyia vitu, kuwa na nafasi moja useme leo nitasacrifice hii siku yangu moja niende nikaone mamangu ama ukaone babako. Kiwa wako wawili, shukuru Mungu, enda kwake, msalimie. Mzazi kuonekana ni kitu cha maana. Pesa ni muhimu, lakini pesa asiwezi kuitwa mwana, asiwezi kuitwa mwana. Na wakati umekumbuka mzazi wako akiwa mzee, umebarikiwa. Na wewe uzao wako utakavyokuwa mzee, utaona wakikuja kukuona. Unaposahau mzazi wako, babako, mamako, haki unamsahau tu, na kuambia hata wewe utasahaulika na uzao. Na ukienda kwa mzazi, beba kitu, pelekee, mwambie mami ama dadi, niko hapa leo, nina neno kubwa kwangu tu, nikaweze kubarikiwa. Maana mzazi, honor your mother, honor your father, ili siku zako ziongezeke. Unajua kitu we mtazamaji, unaweza kuongezewa maisha, miaka, unaweza kuondolewa masumbuko kwa sababu ya mzazi. Leo siongei wazazi wa kiroho, Wa kiroho wanatritiwa vizuri sana. Wa kiroho wanapewa pesa. Wa kiroho wanapewa fungu la kumi. Wa kiroho wanapewa kila kitu na wanaonekana kila Jumapili. Lakini leo naongelelea mzazi ambao ni mama mzazi, baba mzazi. Tuache kusahau wazazi. Tuache kusahau wazazi. Ati wangu nimeongelesha na simu. Juzi niliona kitu mahali. Kuna mwanaume mmoja alisumbuka. Kusumbuka akaenda kwa mtumishi wa Mungu. Sikwambii na sitaji mtumishi wa Mungu ni mgani, maana hiyo sipendi kabisa. Na alipoenda alienda na mamake tu. Wakafika. Mama ako na kola ni reverend. Wakafika. Mtumishi wa Mungu juu ni nabii akamwambia, kijana, unasumbuka bure. Wewe hata ukumbukangi huyu mamako, na yeye anataka kukuona. Hata hakuombea huyu kijana, aliambia mami, mami ombea kijana mbariki. Shida ya huyu kijana ni kukosa baraka zako. Nikasoma kitu. Wewe mwisho uliona babako lini? Uliona mamako lini? Uliona wazazi wako lini? Wewe ambao naongea na wewe, maana hakuna ujumbe itatumwa nikuje kusema ikiwa ina maana yake. Kuna wazazi wanalia nyumbani, mama amepindana tu, anakanyanga hivi. Alipindana, woi, ni nyinyi mlimmaliza nguvu alipowazaa. Baba ni kamzee tu kako hapo akaoni, anauliza mke wake fulani, anapiganga simu anawaambia walienda wapi? Wamezeeka. Na we huoni wazazi. Naomba hivi, endeni mkatafute baraka kwa wazazi. Shida nyingi watu walio nazo zimetokana na wazazi. Maana mzazi akuoni, hata unjui analalanga wapi, unjui anakula nini. Kile uko nacho, chunga mzazi nacho. Kuna wakati saa hii mtu anajaribu kupiga picha ya mamake haijui, mwingine anapiga picha ya baba haijui, na wengine walio na wao wote hawawatunzi. Kutunza si kutuma pesa. Amka enda ukaone mama, amka ukaone baba. Mzazi treasure yake kubwa ni mwana. Akiona mwanaye anampenda, anashukuru. Enda keti chini muongee na mami. Enda keti chini uongee na wao wawili, kiwa wako. Ukiwa una mmoja shukuru, kaa naye muongeleshe. Mpende tu. Ambie nimekuja leo, hata kazi. Itisha ruhusa. Si unaitisha unaenda matanga. Si unaitisha unaenda kwingine kwa vyama. Si una, hata kama ni kazi ifungwe ukaone wazazi. Hakuna kitu kikubwa kama mzazi aliyekuzaa we mtu. Siongei wa kiroho. Leo siongei wa kiroho. Naongea mzazi wa kimwili aliyekuzaa, aliyekulea. Hauna alama kwa mwili. Wazazi watunzwe. Enda kwa mzazi. Kuonekana hapa kwa hapa ni kitu cha maana sana. Kuna watu wako na uwezo lakini hawawezi enda kuona wazazi. Wanaendanga huko kukiwa na matanga, wanaendanga kukiwa na harusi, wanaendanga kukiwa na mambo ya ndoari. Hakuna, akienda ameenda. Hata hana time ya mzazi. Leo ni wewe nimekuja kukuongelesha. Wazazi wakumbukwe. Endeni baraka kwa wazazi. Enda kwa mzazi, mwambie mami nibariki, baba nibariki, munibariki tu. Na wanene tu neno. Hiyo neno itaanza kutimia, hata kama itaanza kutimia miaka miwili, umelindwa wewe. Na mzazi aende yangu mikono mitupu. Tumehubiri sana hapa mambo ya wachungaji na mapasta, wachungaji kanisani. Leo naongelea kuhusu wazazi. Nataka tusome Mwanzo 27 mstari wa kwanza mpaka wa 4 hapo. Ni mambo ya Jacob aliambiwa na Isaac aenda akatafute malisho ampigia kule. Mi sitaongea mambo ya Esau kumuovertake Jacob. Nataka kuongelea kuhusu mzazi tu. Ili mzazi akubariki unafaa kumpelekea kitu, na nisome Isaka ambariki Yakobo. Hiyo ilikuwa ya kubariki Yakobo.
Amembariki Yakobo. Lakini alimwambia Esau, nataka tu tusome vizuri sana. Inasema mstari wa kwanza, ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanaye mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitika, mimi hapa, mimi hapa. Mstari wa pili akasema, tizama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Mstari wa tatu, basi nakuomba chukua mata yako, pondo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo. Mstari wa 4, ukanifanyie chakula kitamu, nami ili nipendayo ukaniletee, ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Huyo ni Esau, aliambiwa na babake aende mawindoni. Siongei kuhusu kuopatekiwa kwa baraka, hiyo siko, hiyo ni ya siku ingine. Huyo ni Esau mzaliwa wa kwanza wa Isaka. Aliambiwa enda ukanitafutie, baraka hazipatikani bure. Mzazi akikula ashibe, baraka ziko. Nataka kusema hivi, kuna watoto wengine wakiona mtoto mmoja anachunga wazazi, wale wengine wanakaa kando. Nikwambie hivi, kila mtu ana baraka zake kwa mzazi. Fanya kile unafaa kufanya kwa mzazi kama wewe ulizaliwa katika mboma hiyo. Ule hata kama anampeanga 100,000 na wewe zile unaweza kupata ni 1,000 ama 500. Hiyo yako peleka, mwambie mami, wazazi wangu kile naweza kupata ni hii kitu. Watafurahi, wajulie hali, kuwa na nafasi ya kwenda kuwaona. Ukienda kwa mzazi usiende mikono mitupu. Vile watu hawaendangi kanisani mikono mitupu. Enda kwa mzazi na kakitu. Sema najiandaa, Mungu nisaidie, nipe hata hiyo fea yenye sina nipate. Nilisikia watu wengine wakinena mahali, mtu na ndugu yake akaambia mwingine vile babake atakufa. Ati baba si mzuri, hawezi maliza hata mwezi wa 7 mwaka ujao. Nikawauliza, kweli nyinyi wanadamu mnaombea baba yenu kufa? Amewafanya nini? Hai, watoto wamekosa heshima na wazazi. Hata usikie mzazi wako ni mbaya, si mbaya kwako, alikuzaa, alikulea huyo babako. Mambo ya wazazi kuwa wambaya, kusemwa ni wambaya ishi. Mzazi ni wa maana katika maisha ya mtu. Na kama huyo mzazi angesema sikuzai, angekuzaa wewe. Angesema nitakufinya, angekufinya kumalize. Huyo baba angehangaika akienda kutafuta mabibarua akulee wewe mtu. Kwa hivyo umeona hapo vile Esau ameambiwa na Isaka aende akamtafutie mnyama, ampikie chakula kitamu na amletee. Baraka ni lazima zitafutwe. Tutafute baraka. Tutafute baraka kwa wazazi. Usiende kwa mzazi bila kitu. Ukiwa una nafasi tuma, babae, mamie, chukueni hiyo mnunue kasukari. Wazazi wengi wanapenda chai. Hiyo chai tu unadharau hiyo. Kunyweni, natafuta na mniombee tu nipate nafasi. Ukitaka kwenda kuona wazazi utapata, hata kama una pesa Mungu ataprovide ili ukaone wazazi. Lakini watu wengine ni wao na mabibi zao. Mtu ako na mke yeye alifika. Mtu ako na mume yeye alifika. Hiyo si nzuri. Kuanzia leo, kumbuka mzazi wako ambaye ako hai, na wale hamuna wazazi. Iwe ni mke hauna wazazi walikufa wote. Mume wako awe akiwa ako na wazazi, penda wazazi wa mume wako, wapende tu. Mwambie twende tukaone mami, tukaone dadi. Mwenye yuko akaonekane. Nikiwa mwanaume wewe mmefiwa, wazazi wako hawako, wa mke wako yuko, ama kama ni mmoja, mpende hao, penda hao tu, kwa sababu hao ndio wazazi uliye nao.
Si kusema wangu alikufa sitashughulika. Unajitafutia laana, maana uko na mtoto wa mtu. Niwaambie siri nyingine kabla sijatoka hapa. Tumeongea mambo ya mawindo. Enda kwa mzazi, mtafutie kitu mlishe. Wakati umekuja na chakula kimepikwa, na ikiwezekana pika mwenyewe. Ikiwezekana hata ikiwa we ni msichana, pika. Hata kama ni wazazi wa kijana, pika juu mume wako hata pika. Yaani pika, mkule. Mkikula akisikia furaha hivyo, akifurahi mwambie nena kitu. Mzazi wakati ameshiba ndio anatoanga baraka. Wewe umeiona hata kanisani. Wakati umefurahisha mtumishi wa Mungu ndiye anaachilia baraka. Tumbo ambayo haijashibishwa haina baraka. Haiwezi kukupea baraka wewe. Hiyo unjue, na hiyo ni reality. Mtu ako na njaa atasema baraka gani? Hakuna. Kile kingine, nikiwa hapo tu, niwaambie kitu kingine. Nyinyi mabinti ambao mumeolewa kwa mboma za watu, unataka uwe na baraka, penda mama wa mume wako. Penda mama wa mume wako. Hata kama anaongeanga moto, penda mama wa mume wako. Hata kama si mzuri. Haina haja wewe kujua uzuri wake. Huyo ambaye uko na yeye, huyo kijana yake uliye na yeye, yeye alizaliwa na alilelewa na huyo mama na huyo baba. Mama, naongea mama juu mother in laws na dada na sister in laws, daughter in laws, no sister, daughter in laws. Kuna kuanga na shida kubwa. Mimi sikuolewa na mama yake, niliolewa na mume wa wewe. Hakuna mume uchimbuka mahali kama mti. Alizaliwa na huyo mama anakanyanga hivi. Huyo mama anakanyanga tu, anachechemea, anakohoa mpaka majirani wanasikia. Huyo mama ndiye alimzaa. Penda mama ya mume wako. Na ukimpenda huyo mume atakuteteanga kila wakati. Na amwambia mami, umeniambia mke wangu ni mbaya, lakini si unaona vile anakufanyia. Ukitaka kuwin mind ya mume wako, penda mama yake. Na ya pili nimalize, mkienda nyumbani, wewe mkaza mwana. Mkaza mwana ni daughter in law, Kisungu. Mkienda nyumbani, ikiwa mama yuko, ambia mume wako, tafadhali, enda ukaongee na mami. Enda ukakae na mami. Mimi naingia jikoni, nipike, nitawaletea chakula. Ingia pika chakula, wapelekee wakakule. Mama ongee na kijana yake, afurahie, aongeleshe kijana, afurahie huyo ni mwanae. Na kukiwa hivyo, baraka zitakuja, hata kama yeye hatawabariki, baraka zitakuja automatically. Leo naongea mambo ya jamii. Kwa hivyo siku ya leo, watoto kumbukeni wazazi wenu. Mliye na wazazi wote, shukuru Mungu. Wote enda kuwaona na enda na kitu umebeba. Mwambie mami, dadi, ndio hii nimeleta. Ikiwa uko na mama peke yake, mkumbuke, msupport. Hata kama ako na uwezo ni tajiri, anataka hizo pesa zako, anataka hiyo presence yako kuonekana. Pesa hazitoshi, hata kama unatuma hazitoshi, mwana hawezi kuwa pesa. Kwa hivyo siku ya leo nimeongelelea kuhusu wazazi na watoto. Wazazi wapendwe, wazazi wapendwe, wazazi waonekane. Kata wakati enda ukaone mzazi. Ikiwa umeshikana, omba Mungu, taka tu. Hakuna kitu hakiwezekani kwa Mungu. Mungu akiona uko na kitu unataka kufanya na una nafasi, atakupea nafasi. Kwa hivyo siku ya leo nimeongea kuhusu wazazi na watoto. Wazazi wakaonekane. Hiyo ni mbegu unapanda. Na watoto wako wewe wajulishe kwa wazazi wako. Waambie huyu ndiye mami yangu, huyu ndiye babangu, huku ndiye huyu ndiye amenizaa.
Kwa sababu ukifanya hivyo unaleta baraka, hata watoto wanajua shushi na grandfather, wanajua au wazazi wako. Ni kitu kitamu sana mzazi kuona akikumbukwa. Unaweza kujiuliza yeye anaongea hivyo ako na mkasa mwana. Najua kuna watu tu hawashindwi. Hiyo swali wachana nayo. Wewe ukiwa na Mungu, mwanadamu chombo cha Mungu upewa kazi na Mungu na kinaambiwa kifanye vile kinafaa kufanya. Anakupea maarifa. Kuna watu hawajaoa na wako makanisani na wanahubiri, lakini amepewa mashauri ya ndoa. Wewe ukingojea tu ati huyu ili apate mkasa mwana kufanyike. Mimi ni mzazi na ninajua mimi nimezaliwa na niko na mzazi mmoja, babangu. Mama hayuko. Lakini mama, mimi sitaki kuongea hapa. Mama alikufa akisema, akitoa kiatu, hii ni Kanini ameleta, hii ndiye ameleta, mama Masi hii ndiye ameleta. Anatoa anasema, mimi sikumsikia akisema, lakini waliokuwa karibu naye waliongea. Alikuwa anainua anasema hii ni ya fulani, hii ni ya fulani. Na nilikuwa nang'ang'ana kumfanyia mazuri kabisa, juu sikutaka mtu akufe akiwa amenilaani. Babangu the same. Mimi hung'ang'ana. Mimi hung'ang'ana kabisa. Hata kama sina nafasi nang'ang'ananga tu. Kama mtu, ng'ang'ana tu. Ona mzazi, muongeleshe kwa simu, ye baba, ama dadi wazazi wangu, ye, mimi nimeshikana kwa kazi. Si kwa ubaya kutokuja, lakini Mungu akinifungulia nafasi, nitakuja. Anafurahi, anasema fulani ananiambianga na usidanganye. Kidanganya mbingu itakuandikia muongo. Na waongo na wazizi hawataingia mbinguni. Siku ya leo, wewe ambaye hujaokoka, kusema kuongea mambo ya wazazi na watoto, si hata Biblia imeongea kuhusu wazazi na watoto. Watini wazazi wenu, heshimu baba na mama ili siku zako siongezeke. Balance. Penda mzazi wa kanisani na penda mzazi wa nyumbani. Alafu nikimaliza, maana mimi ni mhubiri, zingatia sana ushirika wako na Mungu. Maana Mungu, huko ndio tulitoka na huko ndio tutakapo rudi. Tutarudi tu tutakako rudi. Sijui kama Kiswahili inaongelewa hivyo. Tutarudi huko huko. Kwa hivyo nasema nini? Bwana Yesu awabariki, awatende mema tunapochukua hatua ya kutunza wazazi. Wakati utaona mzazi amekasirika na wewe, usijibu mzazi wako. Nyamaza, aongee, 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 aongee. Akimaliza mwambie nitakuja tu mami, nitakuja dadi, nitakuja tuongee. Usiwahi bishana na mzazi. Na miaka vile inavyosonga, wazazi huwa na hasira. Miaka ikisonga, wazazi huingiwa na hasira. Kwa hivyo, ukianza kuona mzazi wako ameingiwa na hasira tu, anaongea amechoka, chunga isiwe hasira hii ni wewe unaileta. Tafuta njia ya kupoesha mzazi kwa hasira. Hata kama ni kwa mtu mwingine, dadako ama ndugu yako, anateta juu yake. Tafuta hiyo hasira vile utaimaliza. Furahishe, hata kama atakupigia simu anateta, wacha amalize, mwambie mami, dadi, niambie unataka aje. Nilikuwa nataka mliniacha huku, wazazi huteta, uliniacha huku, amunishughulikii, amunini. Yaani kuna miaka inafika, ndio hiyo nimekuambia mambo ya Mhubiri 12:1. Miaka inafika anachoka, hana haja na chochote hata hao watoto. So atakwambia mliniacha, amunishughulikii, hata wengine hawakumbuki kama uliwapea. Mbebe hivyo tu, mpende, mjali, atete, akimaliza mwambie mami ama ni dadi, mwambie pole, nitakuja. Hivyo tu namuongelesha kwa heshima, atakuelewa.
Sikusema hiyo mambo hiyo mama, hata mama umfanye nini atoshekangi, babangu ni yule, hata ukimfanya huyo ni mtu anaongelea kuhusu wazazi. We usiongee, usiwahi kaa kikao cha ndugu zako ama dada zako muongelelee mzazi. Usiwahi kuanga kinyume na hizo mikutano. Nimefika hapo. Wewe ambao hujaokoka, sema Bwana Yesu, njia ya wokovu ni Yesu Kristo, na hakuna anaweza kwenda kwa Mungu ila kupitia kwa Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, mwana wa Mungu, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Ee Yesu, nimekupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Yohana 3:16 inasema nini? Maana mhubiri lazima ahubiri, hata akishauri. Inasema hivi, 3:16 inasema hivi: kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Yesu alitolewa kama dhabihu kwa ajili yangu na wewe. Siku ya leo ukampokee. Mstari wa pili inasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. 18 nasema, mwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Wewe ambao hujaokoka na hutaki kuokoka na umehubiriwa, injili imehubiriwa kwa mitandao, injili inahubiriwa hadharani, injili imehubiriwa makanisani, injili imehubiriwa kwa magari ya Yesu Kristo, na umegaidi, wewe utahukumiwa usipopokea Yesu Kristo kuwa Bwana. Na ndiyo maana kwa kukiri tunaokoka na kwa kuamini tunathibitishwa. Kwa hivyo wewe ambao nimekuombea hiyo toba, pokea hatua ya imani. Omba, jifunze maombi, omba tu na Bwana atakupea mwelekeo. Enda kwa kanisa ambao inahubiriwa injili ya Yesu Kristo. Kaa huko, batizwa huko, kaa kwa mtumishi wa Mungu aliye karibu na wewe, na maisha yako yatabadilika. Wewe umeokoka, wewe ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, sasa wewe ni mpya. Kwa hivyo acha nikuombee. Mungu Baba, katika jina la Yesu ni asante kwa hao ambao wamepeana maisha kwako. Ni neema kubwa, mbinguni ni furaha, mbinguni ni furaha tu. Bwana Yesu ni asante, ingia ndani yako, waokoe, watende mema, ongoze katika kanisa linalowili kweli. For your honor and glory. We give you praise, we give you honor. Asante Bwana kwa matendo yako makubwa. Saidia watoto ambao walikuwa wamesahau wazazi, ambao hawana wakati na wazazi waliowazaa, wasamee leo na uwape uwezo. Wenye hawana uwezo wape uwezo, wakaone wazazi, na kuanzia leo kila mtu akumbuke mzazi wake. I give you praise, I give you honor. Asante kwa wakati, neema yako ikatoshe, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana nimeomba na kuamini. Sema amen, mtu wa Mungu. Shalom, shalom. Na neno la Mungu litaendelea. Neno la Mungu litaendelea. Amina.